Karibu sana katika kipindi hiki.
Anataka kunitoa sadaka, mimi sio ndugu yake, wala sio baba yake, wala sio kaka yake, wala sio mjomba wake.
Langu jina naitwa Regina Florence, nikualike tuungane wote kuanzia mwanzo wa kipindi hata hapo baadaye.
Atanitoaje sadaka? Na sadaka sio watu, sadaka vitu, pesa, ng'ombe, mbuzi, ndio sadaka.
Usisahau kushare, kulike, comment pamoja na wengine ili wafikiwe na ujumbe huu. Karibu sana, utayapata mambo mazuri kutoka katika chaneli hii.
Sadaka hiyo ya kumtoa mtu ni ndugu yake.
Mungu akubariki sana.
Sema nikiingia kitandani, nikikaa hapa na mai, basi ujue mpaka asubuhi saa 11 ndio nateremka kitandani na kuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Nashindwa hata kuswali kwa ajili ya hao mabwana.
Mm. Mm.
Sasa kosa langu silijui kumwambia bwana lima, kama unataka kulima wewe lima, kumkaribisha kusema kwamba lima.
Mm.
Kumbe hao mabwana hata wale mashehe wa Mbande wanatangaza kusema kwamba ni watu hatari sana, wanaua watu, alafu wewe ukifa wao ndio wanachukua nyumba.
Wao walikuja kwako kama wakulima, yani walikuomba shamba.
Hawakuniomba jinsi mazingira yao walivyokuja, walivyoua macho, wakanipa macho mengine ni waone wao jinsi wanavyofanya.
Mm.
Mimi ndio nilipojua kwamba hao ndio wale wanayetangazwa na wale mashehe wa Mbande.
Mhm.
Sasa basi tumeendelea hivyo, mara siku mbili tatu akachimba kaburi pale, mara naona kitanda, mara naona kitu kingine tena,
Mm. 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 Mm.
mipinde naona, mavisu naona, majembe nayaona, ndani humu mitungi naona, kila kitu mimi nakiona humu ndani
Unayaona ndani na unaona wewe peke yako au mpaka watoto wako na mke wako?
peke yangu, peke yangu naona mimi. Toka mwaka jana mwezi wa 8 wameingia hao mabwana mpaka mwezi wa 8 mwaka na siku 7. Sina mauguzi, hakuna mtu wa kuweza kunisaidia mimi kuenda ambapo kwa mtu akatazama kwamba ni kweli au mimi muongo, lakini mimi nahakikisha ni kweli, ambapo vile vitendo vyao ninavyoviona na wao wenyewe kabisa nawaona hivi, nasema hapa yupo hapa au yuko pale ndani pale, wamejenga kama lotion hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sio kwangu mimi tu peke yangu, wamejenga sehemu chungu mzima, kuanzia huko mlikotoka, kuanzia kule mlikotoka kule mkono wa kulia, ukitoka na kule mkono wa kulia pana sehemu moja kama mbuga hivi wamejenga huko kwa huyu nani, kwa mfanyakazi wake Mama Samia huyu wamejenga
Mm. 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 Kaisema bwana.
makota nini, kila kitu.
Mm.
Kuna machina, kuna wazungu, kuna nini. Ndani mwangu walikuja wao waandishi wa habari wengi tu, kuanzia hapa katoka tukaingia ndani.
Mm. Mm.
Bwana, kuingia ndani humo wakaja waandishi wa habari, kuja waandishi wa habari wameandika, waandishi wa habari wa mwisho wazungu watatu.
Mm.
Nikauliza, kampuni yenu nyinyi inaua watu?
Mm.
Kumbe hawa ndio desturi yao, anaua watu alafu nyumba anachukua na sehemu ile. Huyu bwana baada ya kuingia siku hiyo hapa, akawaita wafanyakazi wawili wa kwao waje ndani kule.
Mm. Mm.
Walinipiga picha sana, nia yake kuhakikisha kwamba sehemu hii yeye amenunua, kumbe hajanunua bado, sijamuuzia, hajauziwa na mtu yoyote yule. Unaona bwana, ikabidi huyu bwana huyu baada ya kumwambia wale vijana walivyoingia pale kunipiga mimi picha nyingi sana kabisa, pamoja na mke wake, pamoja na yeye alisimama dirishani.
Mm. Mm.
Baada ya kusimama dirishani, nilisema huyu bwana mimi nimemkaribisha, nyinyi mnakuja kunizuru mimi kwa ajili gani?
Mm.
Au kampuni yenu inaua watu?
Mhm.
Au huyu mimi anataka kuniua mimi, anitolee sadaka mimi mwanawe, kaka yake, baba yake, mjomba yake? Yote hayo mimi niliyazungumza. Bwana huyu baada ya kuzungumza kwamba huyu bwana mimi nimemkaribisha kwa lima bwana, kama unataka kulima muhogo. Akatoka kule chumbani dirishani, kakimbia mbio kabisa, akaja akakimbilia huku kwa kuona aibu jinsi mimi nilivyomwambia kwamba bwana lima mbegu ya mihogo.
Baba.
Bwana huyu mpaka sasa hivi anaendelea kuleta vikundi vyake ambapo mimi kutaka kuniua anipeleke pale anitolee sadaka.
Mhm.
Si ndugu yangu wala si ndugu yake.
Na wala humjui.
Simjui. Hawa bwana frimason nani nani kama majini majini hivi.
Hujui? Mm. Lakini hawa majini hao wanawafuata watu nyumbani kwao.
Wanakwenda kule Mbande, mbona wanatangaza sasa?
Mm.
Wale mashehe wa Mbande mbona wanatangaza, nasema kwamba kweli bwana hawa bwana watu ambapo wanafuata watu majumbani kwao, wakiona hapa mahali pazuri tu wanakufukuza wewe au wanakuua wewe, wao wanachukua. Hawa mabwana Hawanunui hata senti 5 hawatoi hawa.
Ila hawanunui. Hawataki kutoa hela.
Maanake kama ingekuwa kama watu wa kutoa, mimi kule nyuma na nyumba moja haijaisha, lakini niseme hivi hapa mimi nauza kule nyumba milioni 12 nipe. Wewe si unataka hapa eh? Nipe mimi kule milioni 12. Mpaka leo hii hajasema lolote, hajaniambia lolote. Mfano wetu wa mazungumzo hapa, yani nikimweleza neno kama neno lile yeye analitaka, anapiga tochi ya blue kujua kama kweli analitaka. Lakini toka siku hizo.